Habari za leo mpenzi mtazamaji wangu. Nafurahi leo tumekutana tena kwenye haya mafunzo yetu ya biashara na ujasiriamali. Mimi naitwa Erick Chrispin kwa wale ambao hamnifahamu na kwa wale ambao tumekuwa wote kwenye masomo yaliyopita, nawakaribisha tena kwenye somo la leo. Leo tunataka tujifunze jinsi gani unaweza kuwa mbunifu na ukaweza kutumia huo ubunifu kupata rasilimali za kuanzishia au kuendeleza biashara yako ambayo unaifanya. Sasa kabla sijaelezea hivi vitu kwa kina, labda tuangalie kwanza tunavyozungumzia neno rasilimali kwenye biashara tunamaanisha nini? Kwa lugha rahisi, rasilimali ni kitu chochote ambacho kinakuwezesha wewe kukamilisha jambo lako. Hicho kinaitwa rasilimali. Kwa mfano, kwangu mimi hapa TV ambayo au hapa unatumia kuniona mimi, hiyo ni rasilimali. Au pia ni rasilimali kwako kwa sababu inakusaidia wewe kujifunza mafunzo ya biashara kwenye hichi kipindi chetu. Kwa hiyo kila biashara huwa inahitaji vitu fulani ambavyo ni rasilimali vinavyokusaidia wewe kukamilisha hiyo shughuli yako. Sasa kwa kawaida tuna rasilimali za aina tatu kwenye biashara. Kwanza tuna rasilimali vitu, inawezekana ni mashine, inawezekana ni eneo unalofanyia biashara, lakini pia tuna rasilimali fedha ambayo inaweza ikawa ni mtaji, inakusaidia pia kuendesha biashara yako. Na rasilimali ya tatu huwa ni rasilimali watu. Sasa rasilimali watu ni wale watu ambao umewaajiri au wewe mwenyewe ni rasilimali, kwa sababu hao watu au wewe unasababisha biashara yako iende na ukamilishe malengo yako. Hiyo ndio maana pana ya neno rasilimali. Sasa namna gani unaweza kupata rasilimali ambazo unaweza ukaziendeshea biashara yako? Kwa mfano kama ukiwa unazihitaji alafu hauna, lakini unahitaji cha kwanza kuwa mbunifu. Sasa kuwa mbunifu maana yake ni kuweza kujitofautisha au kuviona vitu vya kawaida katika jicho ambalo sio la kawaida. Kwa hiyo wakati wengine wanaona hii ni chupa, labda wewe chupa ya maji, wewe unaweza ukaona ni urembo ukauza kwa mfumo huo. Huo ndio ubunifu. Lakini pia kwa maana ya biashara, ubunifu ni pale ambapo unaweza kuwa tofauti na vitu vingine au biashara zingine zinazoendelea sokoni na ukafanikiwa kuwafanya wateja wakuone wewe zaidi. Hebu tusiende mbali sana, turudi kwenye somo letu la rasilimali. Unahitaji kuwa mbunifu sana, kuwa na jicho la tofauti, kuwa na mipango ya tofauti ili uweze kupata rasilimali ambazo unazihitaji kwenye biashara yako na haunazo sasa hivi. Vitu vichache ambavyo unaweza ukavifanya. Cha kwanza, kama unafanya biashara tayari, hebu angalia, usiumize kichwa, angalia katika hizo hizo rasilimali ambazo unazo sasa hivi zinakusaidia kuendesha biashara yako. Inawezekana unaweza ukazitumia zaidi ya unavyozitumia sasa hivi, ukafanya kitu zaidi kwenye biashara yako. Kwa hiyo ni namna ya kwanza, unatakiwa uwe mbunifu, uangalie kwamba hii flampen naitumia kutengeneza chapati, labda pia naweza nikatumia kufanya kitu kingine zaidi ya kutengeneza chapati. Kwa hiyo ukatumia rasilimali moja zaidi ya mara moja. Lakini namna nyingine ambayo inaweza kukusaidia ukapata rasilimali, jambo la kwanza unatakiwa ukae chini, ujaribu kuandika chini au kubungua bongo, kutafakari ni rasilimali zipi ambazo kimsingi unazihitaji na unadhani hauna, zilist chini. Ukishatengeneza hiyo orodha ya rasilimali ambazo unazihitaji, jambo la pili, hakikisha sasa unaanza kuangalia rasilimali moja baada ya nyingine. Kama we hauna, nani anayo? Kwa hiyo inawezekana ni rasilimali fedha. Kwa kufanya hivi ndio utagundua kwamba kwenye vikoba au SACCOS ambako mimi ni mwanachama wana fedha, au benki fulani wana fedha. Kwa hiyo unaandika pale. Kwa hiyo utawaandika wote ambao wana hizo rasilimali ambazo we hauna. Na cha tatu ambacho natakiwa kufanya baada ya kuwa na listi ya rasilimali ambazo hauna na wale ambao unadhani wanao, sasa ni kutengeneza mkakati wa namna gani utawasiliana nao hawa watu ili waweze kukupatia hizi rasilimali ukafanya biashara yako ikaenda. Kwa sababu sio lazima kwa sababu hauna vitu visiende. Hasa ukishawajua, tengeneza huo mkakati wa mawasiliano. Lakini kumbuka, unapofikiria kwenda kuzungumza na mtu mwenye rasilimali ambayo wewe hauna, unataka upate, hakikisha unazingatia kwamba lazima kuwe kuna kitu fulani kinaitwa win-win situation, kwamba yeye apate na wewe upate vile vile. Kwa hiyo sio wewe ukachukue rasilimali yake alafu yeye asipate. Kwa hiyo unavyokwenda kuwasiliana naye jiulize, mimi akinipa rasilimali yeye nitampa nini, au atafaidika vipi na mimi kutumia ile rasilimali yake. Ukipata hayo majibu ya namna gani yeye atafaidika na wewe utafaidika, itumie hiyo kama nyenzo mojawapo ya kwenda kufanya naye mazungumzo ili mfanye biashara pamoja, ufanikiwe kupata rasilimali na uweze kufanya mambo yako yakaenda kwenye biashara. Kwa hiyo ndo namna ambayo inaweza kukusaidia kupata rasilimali ambazo hauna na unazihitaji kuendesha biashara yako, na biashara yako itaenda kwa mfumo huo wa kibunifu zaidi. Nashukuru sana kwa kunitizama na kujifunza vile vile. Tukutane kwenye kipindi kijacho.